Sawa, ukisikia ya Musa kuna ya fulani huku hujayaona. Najua umekuwa ukisubiri pia muda mrefu kumwona Nandy hali ya ujauzito wake, na maybe pia imefikia hata miezi mingapi mpaka sasa hivi. Basi bwana Nandy kaamua kutu surprise, lakini pia inawezekana ametudisappoint sisi kina fulani. Bana, kumekuwa na mfululizo kidogo hapa katikati wa ndugu zetu dada zetu hawa, hasa hawa maarufu wamekuwa wakibeba ujauzito mfururu, si ndio? Wamekuwa wakifuatanisha vitu though pia kuna washikaji na dada zangu wamekuwa mkisema ni poa pia, cause inabidi uzae umalizane na ujana and after hapo pia uendelee kufanya mbanga nyingine. Mambo za kwanza kubeba ujauzito uzeeni zinakuwaga sio poa, kwa sababu pia tumeshuhudia hizi tabia mfururu zikifanywa na dada zetu. Kwa mfano juzi si tulimshuhudia pia Jacqueline Wolper kuchukua time akawa na ujauzito mwingine lakini pia tumeshuhudia kwa Auntie Ze, hapana bana, Auntie naona Auntie alichukua time cause Auntie wakati amemzaa mtoto wake na Mose Iyobo alichukua time kidogo, lakini kwa Jackie bana ilikuwa haraka sana. Kwa Elizabeth Michael Lulu je bana we, so imekuwa kama ni utani fulani hivi lakini baadaye tunaona vitu vinakuja vina happen kweli. Juzi hapa kulikuwa na story nyingi zinaendelea, lakini kubwa zaidi watu wengi pia wakawa na shauri kwa upande wa Nandy kwamba angesubiri basi hata kidogo kitoto chetu hiki kikue ndio abebe ujauzito mwingine. Mbona mambo yanaenda chap sana. Kuna baadhi hata mashabiki mkasema labda ndugu zetu hawanyonyeshi ndio ile kitaalamu zaidi, akizaliwa anakuwa anatumia maziwa yake ya kopo, ya chupa na vitu vingine. Mimi sijui huwa mnafanyaje, lakini niliona jumbe zenu bandugu. Sasa bana Nandy ameamua kutujuza pia wote ambao tulikuwa tunasubiri ujauzito wake, hali ya mimba imefikia wapi, lakini tujue pia, unajua wazee wa kukadiria time au vipi bwana? Unajua kuna mtu akisikilizia tu leo anapiga calculation zake kwamba ina maana Nandy atajifungua mwezi fulani, si ndio? Imekuwa hivyo. Utajisikiaje leo unapoambiwa tena Paula ni mjamzito, anategemea kupata mtoto wa pili? I'm just kidding, lakini utajisikiaje tu ukisikia hiyo story? Hapo ndo tunarudi kwa ndugu zangu bandugu, mlisema inabidi tuzae mapema halafu tuendelee na mbanga zingine, yaani utafutaji wa Saralios, ndio bandugu. Sema fresh tu sasa hivi wakati nakujuza kinachoendelea kwa upande wa Nandy the told you pia maybe amekudisappoint. Unaweza kuniandikia ujumbe sasa hivi kupitia sehemu ya jumbe, na maanisha sehemu ya comment hapo chini. Wewe zungumza tu na mimi na baby Nam SAMBA. Mimi naitazama Marjo kutokea pande za hapa hizi, ila hili la Nandy hili liko 1 2 3 4, itakuwa raha kweli kweli bandugu. Sasa kupitia kwenye Instagram live ya kwake Nandy leo amekanusha taarifa zinazoenea mtaani kuhusiana na yeye kuwa mjamzito, ukizingatia pia mwanae bado kuwa ni mdogo. Sasa sio kwamba Nandy amekanusha hizi taarifa zinaenea tu kizembe, hapana. Chanzo cha taarifa hizi ni baada ya video kadhaa ambazo Nandy alizishare kupitia kwenye Instagram account ya kwake akiwa kwenye situation ya kuonekana ni mjamzito. Sijui kama unanielewa, lile tumbo lile. Sasa labda pia unatamani kufahamu kwa nini tumbo lilionekana vile miezi kadhaa iliyopita, kwa nini alikuwa na lile tumbo kiasi kile? Kwa sababu of course yeye mwenyewe alishare na ilikuwa inaonekana ni mimba kama miezi mitatu fulani minne hivi bandugu, si ndio eh? So leo Nandy bana ameona isiwe kesi kwa sababu imefikia mbali kidogo, watu wameanza kusema labda amefanya abortion bana na hivyo, lakini wengine wakawa wanauliza pia kama imeharibika anaweza pia akatujuza, itakuwa safi tu, hakuna sababu ya yeye kuendelea kupiga kimya. Sasa Nandy ametumia nafasi hii pia kuweza kuelezea juu ya kitu ambacho kimetokea mpaka ujauzito huo hauonekani mpaka sasa hivi. Lakini Nenga mwenyewe anasemaje bwana Bili Nenga? Jama Nandy anasema hiyo ni situation ambayo imemtokea baada ya yeye kujifungua, alianza kunenepa sana, yani alianza kuharibika shape yake. Na mimi nikujuze tu pia kwamba kumekuwa na mabadiliko makubwa sana kwa watoto wa kike inapotokea amejifungua. Tumeona Paula sasa hivi ni muda mchache sana, lakini kaanza kuwa kibongile hatari. Hii situation imemtokea pia bidada nadhani Hamisa pia tunaambiwa ile shape bana ni baada ya kujifungua, kwa hiyo yeye hakunenepa vibaya, ila mwili unatanuka, si ndio eh?
Pelekea pia mpaka watu kudai kama maybe kuna surgery fulani hivi. Sasa yeye Nandy bana, mambo yalienda tofauti, sehemu za tumbo zilianza kutanuka hivi. Sema mwanangu, nimeona kile umeandika kupitia kwenye comments pale wakati Nandy yuko live. Kuna huu jumbe bana, nimeupenda sana bandugu. Huyu jamaa anasema acheni janja janja bana, we Nandy ulijichanganya wewe. Na inadhani jamaa anasema nadhani baada ya kujifungua Nenga alikuwa na acha niliache hili neno, lakini anasema Nenga alikuja akamkurupukia Nandy, wakakurupukiana halafu wakasababisha tena jambo jingine, and then sasa hivi anasema da, sawa bwana, mimi nimefurahi. Kama kiubani utakuwa umenielewa mwanangu kile ambacho jamaa amemaanisha. Da, umeandika kwenye ujumbe unaitwa Amina, anasema da, kubeba mimba tu kujifungua raha kweli kweli bandugu. Sasa nilikuwa na kujuza pia kile ambacho kinaendelea right now kuhusiana na hizi situation na zisiku surprise pia. Hawa dada zetu wanapojifungua, hizi ni situation za kawaida sana. Sema hii ya Nandy, na hisi kama mwenyewe alikuwa anaenjoy pia kuona watu wanasema ni mjamzito. Si unajua tena dada zetu na Kiki Town hapa wanaenjoy kweli wakiona mnatindinganya mambo wanasikia raha kweli kweli. Yani Nandy akisikia mnasema mjamzito halafu sio, anaona raha kweli. Na sasa hivi tafulani ndio hivyo tena, baada ya kuona mambo kama amemzidia unga, baada ya kuona mashabiki wanamjia juu wakidai umepeleka wapi ujauzito, kwa sababu kuna jamaa walianza kuandika pia mpaka jumbe za hasira kwamba da, mama mzima una mtoto bado unaendelea na tabia za kufanya abortion, inakuwa sio poa. So Nandy ameona hapana, we mimi naweza nikawaelezeeni bana, mbona tunakuwa hivyo? Mimi sijai kuwa mjamzito, tusifikie huko. Angeendelea kuchili bana, tuone nini ambacho kinaendelea. Jamaa, raha kwelikweli kuitazama Marjo. Unaweza kuniandikia pia kama unanitazama kutokea 2, 5 pamoja na 4 Kenya, kwa ndugu zangu ni kule, safi sana. Sema wanangu, niandikieni jumbe zenu, halafu mimi niwaahidi tu hizi situation zote ambazo mnapitia very soon zitakuwa zimemalizika. Endeleeni kupambania, lakini Mwenyezi Mungu pia aendelee kuwapambania majirani zetu mashemera pale kwa kina Tanasha Donna, si ndivyo eh? Sema ndivyo. Sasa nadhani mpaka sasa hii umeelewa kwamba Nandy hana ujauzito. Na kama ulikuwa unategemea pia kitoto kingine cha Nenga, basi bandugu wewe ulikuwa unajidanganya tu. Na nadhani pia ni kutokana na hizi challenge ambazo Nandy amezifanya hivi karibuni, watu wanajiuliza wapi tumbo letu Nandy, wapi tumbo letu? Lakini tumekuja kujua pia kwamba tumbo hatukuwa nalo na hatutambi nalo, si ndivyo eh? Saa ejamba ejamba. Aya bwana, ngoja mimi ni side out bila hapa leo, raha zimenizidia kweli kweli, but I don't know, lakini naamini ni siku poa pia, maybe imeanza hivyo, ila baadaye nikirudi bandugu hapo hapo mjengoni. Yapo inaitwa Marjo that told you. Unaweza kuniandikia ujumbe kupitia sehemu ya jumbe hapo chini. Niite binamu SAMBA Samba. Yapo inaitwa Marjo as I told you before. Mimi hapa mimi nasema bye bye mpaka baadaye baadaye tutakapomera again me and you.